Diamond Platnumz tumpe maua yake bado mapema, anastahili kuweza kuvaa taji la mfalme wa muziki wa Bongo Flava, pia kuweza kuwa ndiye msanii wa kwanza kabisa kutumbuiza katika matamasha makubwa duniani. Hili ni tamasha kubwa ambalo jana limeweza kufanyika huko nchini Portugal. Diamond Platnumz aliweza kukinukisha hapo na nyimbo yake mpya ya Komasava, tena ambacho kiliweza kuinua hisia kubwa kwa mashabiki baada tu ya kuweza kupanda stejini. Diamond Platnumz akiwa pamoja na madansa wake waliweza kuwasha moto wa hatari sana. Rasmi ameweza kuacha historia katika nchi ya Portugal. Diamond Platnumz kwa mara nyingine tena kuweza kufanya bara kubwa, wazungu kumnyanyulia mikono Diamond Platnumz kwa show yake ambayo ameweza kuifanya siku ya jana. Hili ni baraa zito ambalo Diamond Platnumz kiukweli ameendelea kulifanya, anapambana haswa Diamond Platnumz. Naomba tumpe maua yake bado mapema, kama nilivyowaambia hapo awali kwamba huyu jamaa sio wa mchezo mchezo, yale anayoyafanya ni makubwa zaidi katika hii dunia. Rasmi ameweza cha alama kubwa huko nchini Portugal, pia katika bara la Ulaya zima kwa kile ambacho jana ameweza kukifanya. Hakuna msanii ambaye anaweza kufikia level za Diamond Platnumz. Huyu jamaa ni zombi kweli kweli, balaa zito jana ameweza kufanya, hata mastaa mbalimbali wameweza kumnyanyulia mikono kwa kile ambacho Diamond Platnumz jana ameweza kukifanya huko nchini Portugal, kuweza kuvunja rekodi kwa msanii wa kwanza kabisa zungu kuweza kumkubali na kumnyanyulia mikono kwa mara ya kwanza. Wazungu wametubu siku ya jana kujua kwamba Diamond Platnumz sio mtu wa mchezo mchezo, baada tu ya kuweza kupanda stejini na kupiga ngoma zake mbili. Kwanza alipiga ngoma ya Shu, nkafata nyimbo ya Komasava, ndipo alipoinua hisia nyingi za mashabiki. Tunafahamu kwamba nyimbo hii ni nyimbo ya dunia, sehemu mbalimbali kwa sasa wanaifahamu nyimbo ya Komasava. Alipopanda tu stejini na kuimba nyimbo ya Komasava, kiukweli Diamond Platnumz ilibidi kwanza astopishe kuimba na kuweza kusikiliza kelele mbalimbali za mashabiki ambao walikuwa wamefurika hapo katika uwanja mkubwa huko nchini Portugal, kuweza kushangaa shangwe kubwa la mashabiki ambao walikuwa wakimpigia kelele huku akiimba hiyo nyimbo ya Komasava. Hatimaye akawa ameendelea na show na akapiga bonge moja la show zaidi ya masaa matatu. Diamond Platnumz aliweza kuinukisha hapo stejini, wazungu wameenjoy sana na kuweza kumappreciate Diamond Platnumz, kumpigia magoti na kumnyanyulia mikono. Tumekubali kwamba we ni mwamba, unastahili tuzo na unastahili taji la ufalme wa muziki wa Bongo Flava. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo tumeweza kukujuza. Diamond Platnumz tumpe maua yake bado mapema, na sisitiza pia hata kama kuna uwezekano wa kujenga sanamu lake basi tumjengee sanamu. Huyu mwamba anapambana sana, anapambana sana kuifikisha Bongo Flava level za kimataifa, na jana ameweza kufanya baraa zito sana huko nchini Portugal katika tamasha kubwa la Afro National. Sana kuendelea kuwa nami, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio motomoto. Ni sisi Bongo Mpya TV, tuko hapa kila siku. Hakikisha unabonyeza alama yako ya neno subscribe ili usipitwe na habari na matukio motomoto yanayojiri huko katika mitandao ya kijamii, nasi tunakuletea moja kwa moja kuweza kushuhudia ambayo yaliweza kutrendi. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio motomoto.